Viungo vya ndani vya mwili, si wa damu, si wa haja kubwa na ndogo, si eksirei maalum ya kifua. Vyote vilionyesha hakuwa na chochote cha kuhofisha. Pamoja na hayo, mguu wake ulizidi kufura na kung'ata namna mtu ang'atavyo na dude. Sehemu ya chini ya muundi ilipata kipele na baadaye uvimbe ambao baada ya muda uligeuka kijeraha kilichotoa usaha. Hili liliwashangaza zaidi Daktari Maarifa na muuguzi Sudi. "Sijui kinachosababisha kidonda hiki. Kwa kawaida wagonjwa wa kisukari ndio huwa na vijeraha vya aina hii. Hata hivyo, mtoto huyu haelekei kuwa na changamoto kama hiyo," Sudi alijisemea. Sudi alifahamiana na Chale kwa muda ambao Chale alikuwa hapo hospitalini. Urafiki wa dhati ulikuwa baina ya waja hawa ambao umri wao ulibadilika kama ardhi na mbingu. Sudi alivutiwa na uchangamfu wa Chale licha ya uchungu uliomganda mguu wake kama kupe. Sudi na Chale walikuwa wakizungumzia mengi. Walizungumzia kandanda ambayo wote wawili walionekana kuiabudu. Walizungumzia wanariadha mashuhuri nchini. Walizungumzia uogeleaji. Hayo ya uogeleaji yalimsisimua Sudi. Chale alimuhadithia jinsi walivyoogelea huko kijijini kwao Kaoleni. Alimuhadithia kuhusu nafasi yake katika shughuli nzima ya uogeleaji. Hata alimuhadithia kisa cha siku ambapo maji yalizidi unga. Yeye na wenzake wakalazimika kuondoka bwawani bila kuaga. Alishamwambia Sudi kwamba hiyo ndiyo siku ambayo tatizo la mguu wake lilianza. Sudi alivutiwa na kujiamini kwa mvulana huyu. Mwenyewe anajua wapo watu wengi, hata wa umri wake, ambao hawajawahi kutoa uamuzi wa dhati kuhusu azma yao maishani. Sudi alitamani kwamba kungekuwa na vijana wengi kama Chale wa kuwaelimisha wenzao na kuwashauri kuwa na maono katika maisha yao. Asubuhi hiyo, Chale alionekana dhaifu zaidi. Alilala hapo kitandani bila hata nguvu za kujiinua kwenda msalani. Sudi alimtazama tu. Laiti angalikuwa na njia ya kumsaidia mtoto huyu. Hata alipokuwa anamtupia jicho Chale, aliwaza kuhusu wazazi wake. Hawa walikuja kumtembelea Chale kwa zamu. Wakati mwingine waliandamana ili kupunguziana ukiwa, kama wenyewe walivyodai. Mara moja moja walimwona Chale akiwa amejiinamia kwa machozi bila hata hamu ya kusoma vitabu vya hadithi na vingine alivyokuwa ameomba wamnunulie. Siku kama hizo mmoja wao alilala pale pale ubavuni mwa Chale. Hapo mzazi angelala usingizi wa mang'amung'amu akisikiliza kupumua kwa mwanawe ili hali ikiwa si hali amjulie tabibu haraka. Mwana huyu ameumia vya kutosha. Naomba kwamba matokeo ya uchunguzi uliofanywa kwenye mguu huu yaje leo kama inavyotarajiwa. Chale anahitaji matibabu yanayolenga tatizo alilo nalo. Daktari Maarifa amejaribu kwa udi na uvumba kupata tatizo lenyewe. Licha ya matokeo aliyopata, ametuma vipimo kwenye maabara ya huko.
Kuhakikisha kwamba hakosei katika kutoa matibabu kwa Chale. Hataki kuwa miongoni mwa madaktari ambao humtibu mgonjwa kwa maradhi ambayo siyo, Sudi alijisemea. Sudi alimgusa Chale begani. Chale alijua mguso wa muuguzi wake. Aligeuka kutoka ukutani alikokuwa ametazama na kumwangalia Sudi kwa macho dhaifu. Alijaribu kutabasamu na kumwamkua Sudi kwa kumpungia mkono. Vipi boss? Uliweza kukitazama kile kinyang'anyiro cha soka cha saa 4 usiku? Mimi sikuweza. Mvua ya ghafla iliyonyesha jana ilisababisha msongamano wa ajabu wa magari barabarani. Nilifika kipenga cha mwisho kikipulizwa. Hata hivyo, inaonekana tuliwagonga akina Chale chini, Sudi alisema kwa ucheshi ili kumchangamsha Chale ambaye alionekana kuwa na uchungu wa mawazo mengi. Chale alitoa kicheko hafifu. Amini usiamini, hata mimi sikutazama. Ulipoondoka tu, sijui vipi lakini uchungu wangu ulipungua. Usingizi wa ghafla ulinivamia, nami nikasalimu amri. Nilizinduliwa na sauti za timu yako ikishangilia ushindi, Chale alisema huku akimtazama Sudi. Nafurahi kwamba uliweza kupata usingizi japo wa saa chache. Leo tunamtarajia Daktari Maarifa saa 4:30 asubuhi. Nina matumaini kwamba atatuletea matokeo ya kutegemewa kuhusu ugonjwa unaokuhangaisha, Sudi alimwambia Chale. Chale alimtazama Sudi kwa macho yenye shaka. Wiki 3 ambazo alikuwa hapo hospitalini zilikuwa kama karne moja. Alijihisi kama mfungwa. Kila mara alikuwa akijiambia kwamba hata mfungwa alikuwa na nafuu, kwani alijua kiini cha kufungwa kwake. Mguu wake ulikuwa umemfunga kwenye wadi hii bila kumwambia sababu ya kumfunga. Ugonjwa ungekuwa umepatikana, angejua kwamba yuko pale kwa ajili ya kupona. Moyoni aliwashukuru madaktari kwa kufanya juu chini kutafuta kiini cha kupona kwa mguu wake. Walikuwa wamejitahidi kumpa dawa zenye nguvu za kupunguza uchungu mkali ambao wakati mwingine ulifanya mwili wake kufa ganzi. Hata hivyo, mguu wake ulizidi kumsumbua na kuzitemea mate juhudi za Daktari Maarifa na wenzake. Pamoja na ukakamavu wake, Chale alitiwa hofu na yaliyokuwa yanaendelea katika hospitali hii. Mara moja moja aliona wauguzi wakikimbilia kitanda cha muwele mwenzake. Aliona pazia zikifungwa ghafla. Alisikia mashine fulani zikilia, mwanzoni kwa sauti ya juu, kisha kwa sauti ya chini na hatimaye kunyamaza ghafla. Baadaye angesikia machela ikisukumwa kutoka chumba hicho kuelekea asikojua. Kila alipomuuliza mmoja wa wazazi wake, angejibiwa, "Mwanangu, maisha ni mshumaa usio mkesha. Huyo amesalimu amri ya Muumba." Hapo Chale alijua kwamba mgonjwa mwenzake alikuwa amekata kamba. Hili lilimtia huzuni sana. Hakutaka kuipungia dunia mkono. Alikuwa na mambo mengi ya kufanya maishani.
Hata mimi natumai kuwa Daktari Maarifa atakuwa na habari njema. Kupona kwangu kunamtegemea yeye. Nimeanza kuchoka kukaa hapa bila kufanya lolote. Huko nyumbani wenzangu wanaendelea kusoma. Sijui kama nitawahi kuwafikia, Chale alisema kimoyomoyo. Sudi aliyaona machozi yaliyotunga machoni mwa Chale. Alimhurumia. Alimhurumia kwa maumivu yake. Alimhurumia kwa giza lililotanda kwenye hali yake ya afya. Alimhurumia kwa kukosa aliyotamani sana maishani. Alimhurumia kwa kukosa ushirika na wenzake wa rika lake. Hata hivyo, Sudi alijua kwamba penye nia pana njia. Bila shaka, Daktari Maarifa atawafungulia njia ya kumsaidia mtoto huyu. Alikuwa na hakika kwamba Daktari Maarifa angemrejeshea rafiki yake huyu maisha yake. Amewafanyia hivyo watu wengi. Kimya kilitanda kwa muda katika chumba hicho. Kila mmoja wao alikuwa kwenye ulimwengu wake. Ajabu ni kwamba wote walikuwa wakiwaza kumhusu Chale. Hatimaye Chale alikivunja kimya hicho. Bwana Sudi, si kwamba nina shaka na uwezo wa Daktari Maarifa. Shaka yangu ni unadhani kweli nitapona mwaka huu na nirudi shuleni? Isitoshe, kama nitarudi shuleni, nitaruhusiwa kuendelea kutoka nilipoachia au nitarudishwa gredi moja nyuma. Hata nikiruhusiwa kuendelea kutoka nilipoachia, huoni wenzangu watakuwa wamenipiku kwa mengi? Boss, Sudi alimwita Chale kama alivyokuwa amezoea kumwita. Hayo ya shule yasikushughulishe sana kwa sasa. La muhimu ni kurejeshewa siha yako. Hayo mengine yote yatafuata. Chale alikubaliana na Sudi kuhusu hilo. Baba yake alikuwa amemwambia hilo siku nyingi. Alikuwa amemkumbusha kwamba binadamu asiye na afya hushindwa kufikia maazimio yake maishani. Chale amekuja kuelewa hilo zaidi katika majuma matatu yaliyofungiwa kwenye kitanda hiki na mgonjwa. Alijiambia kwamba sharti awe na imani kwamba mguu wake ungepona na kwamba angerudi shuleni na kuandama nyota yake. Saa 5 kasorobo juu ya alama, Chale aliona viwiliwili vyenye mavazi meupe vikijongea kwenye kitanda chake. Alijaribu kufungua macho yake ambayo yalikuwa mazito kwa usingizi. Aliweza kuhesabu watu watatu: Daktari Maarifa, daktari mwenzake na Sudi. Hakujua kwa nini leo Sudi alikuwa amevaa koti jeupe juu ya sare yake ya kawaida. Kwenye koti alikuwa ameketi mzee Jibrili. Alikuwa ameiteremsha chepeo yake ya samawati hadi ikafunika sehemu ya uso wake. Chale hakuelewa kwa nini baba yake alikuwa ameamua kuifunika sehemu ya wajihi wake. Hata hivyo, hakutaka kuuliza mengi. Ugonjwa una mazoea ya kusababisha vitendo vya ajabu miongoni mwa waathiriwa. Kando ya mzee Jibril alikuwa amejikunyata Bi Pili kama kuku aliyenyeshewa. Maskini mama yangu, nani angedhani ningekupitisha haya katika umri wako huu mrefu? Tazama Yako ambayo daima huwa yanang'aa, sasa yameingia ndani, hayana nyama hata kidogo. Mtu anaweza kuhesabu mifupa iliyositiriwa na mashavu yenyewe. Tazama macho yako yamejaa wekundu wa damu, bila shaka kutokana na kilio na kukosa usingizi. Chale alijisemea haya akilini huku akimfumbulia mamake macho. Aliomba kwamba Daktari Maarifa awategulie wazee wake kitendawili cha ugonjwa wake, hata kama ni kitendawili cha mauti. Chale alikuwa tayari kukipokea. Sudi aliwaashiria mzee Jibrin na bibi wasongee karibu. Daktari Maarifa alichukua ripoti ya muuguzi iliyokuwa imetundikwa kwenye kibao kilichokuwa upande wa juu wa kitanda. Aliisoma ripoti hiyo na kutikisa kichwa. Alimshika Chale kwenye kiwiko cha mkono. Alitazama kiganja chake kana kwamba alitaka kuona kama bado damu ilikuwa inatiririka kwenye kitanga hicho. Macho ya Sudi yalikitazama kitanga hicho sawia na ya Daktari Maarifa. Aliona kama kiganja hicho kilikuwa na weusi usiokuwa wa kawaida. Weusi huo ulifanana na ule uliokuwa kwenye wayo wa mguu wa mgonjwa. Alitaka kuonyesha wasiwasi lakini akajizuia. Aliyafungua macho ya Chale ili pengine kuona kama alikuwa na damu ya kutosha. Alipima mapigo ya moyo na kasi ya kutembea kwa damu. Hatimaye alizungumza na Chale. "Profesa, u hali gani? Leo unaonekana mnyamavu sana. Nashangaa kama utaniambia chochote kuhusu yule mwogeleaji wako hodari." Daktari Maarifa alisema huku akimshika Chale kwenye kipaji chake. Chale alitabasamu licha ya shambulizi la uchungu lililompata kwenye goti lake. Daktari aliyaona haya na kukishika kiganja cha Chale kana kwamba anamtia moyo kustahimili. Alimwambia Chale kwamba karibuni angepona. Alimwambia kwamba karibuni uchungu huo ungekuwa hadithi ya kusimuliwa tu. Kimya kifupi kilitamalaki. Hatimaye Daktari Maarifa alishika bega la Chale na kumuaga. Alimwambia kwamba wangeonana tena baada ya muda usiokuwa mrefu. Daktari Maarifa na mwenzake waliandamana hadi kwenye afisi ya matibabu. Baada ya muda mfupi, Sudi alirudi chumbani mwa Chale na kuwaita mzee Jibrin na mke wake. Mzee Jibrin na bibi waliingia afisini roho zikiwa mikononi. Ingawa walikuwa wameingojea kwa hamu na ghamu siku hii, hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kusikia alichokuwa anawaitia tabibu huyu. Walikuwa wameomba na kufunga ili kiini cha ugonjwa wa Chale kibainike. Hata hivyo, mioyo yao ilikuwa imevurugika kwa ugonjwa huu kiasi kwamba habari yoyote, hata ya heri, ilikuwa na uwezo wa kuwatia wasiwasi. Wawili hao walifululiza moja kwa moja hadi kwenye kiti walichoashiriwa. Hatimaye Daktari Maarifa alishika bega la Chale na kumuaga. Waliketi kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya kochi hilo. Ni kana kwamba huko walikoketi kusingefikiwa na athari za habari walizokuwa wanatarajia. Daktari Maarifa alisafisha koo na kuwakaribisha wazee.
Kipindi ambacho yeye na wataalamu wenzake walikuwa wanachunguza kiini cha ugonjwa wa Chale. Aliwapongeza kwa kumlea mtoto huyo kwa namna ambayo ilimfanya ajiamini na kuwa na ukakamavu maishani. Hilo, alisema daktari huyu, ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yamemfanya Chale kustahimili ugonjwa wake kwa ujasiri na tumaini. Daktari alijisawazisha kwenye kiti chake, akayaelekeza macho yake kwa mzee Jibrili na Bi Pili. Kutoka pembeni alikoketi, Bi Pili alimwona daktari huyu kama jaji aliyekuwa tayari kutoa hukumu ya kifo. Machozi yalianza kumtiririka bila kulazimishwa. Mzee Jibrili aliyaona haya na kuingiwa na wasiwasi zaidi. Hakupenda kuyaona machozi ya mke wake. Mara nyingi machozi ya kiumbe huyu yalikuwa na neno. Hata hivyo, alipiga moyo konde na kujitayarisha kukabiliana na habari ambazo daktari huyu angewapa. Mzee Jibrili, nasikitika kwamba tumechukua muda mrefu kupata suluhisho la tatizo ambalo linamkumba Chale. Hili halikuwa jambo la kufanya kwa pupa. Bila shaka unajua kwamba haraka haraka haina baraka. Jambo lifanyalo kwa pupa daima halitegemei. Mtu huenda akakosa makini ambayo yanaweza kusababisha madhara makubwa. Nina furaha kuwaambia kwamba tumegundua tatizo linalofanya mguu wa Chale kuvimba. Uvumbuzi huu niliupata mara ya kwanza nilipomchunguza mtoto huyu. Hata hivyo, palikuwa na haja ya kufanya uchunguzi zaidi ili kuwa na ithibati isiyopingika kuhusu matokeo yetu. Daktari Maarifa alisema na kusita kabla ya kuendelea. Inaonekana kwamba kijana wetu huyu ana uvimbe kwenye sehemu inayounganisha wayo na muundi. Uvimbe huo umeathiri kifundo chake cha mguu. Uvimbe wenyewe uko ndani kiasi, katikati ya mifupa. Ndiyo sababu hata alipowaambia kwamba anaumwa, hamkuweza kuona uvimbe huo. Daktari Maarifa alinyamaza tena na kuwaelekeza macho wazazi hao kana kwamba alitarajia kusikia kauli yao. Baada ya kimya kifupi, daktari aliendelea kuzungumza. Najua mnashangaa ikiwa kweli uvimbe uko kwenye sehemu inayounganisha wayo na muundi. Kwa nini mguu mzima umevimba? Hizi ni dalili za uvimbe wa aina hii. Unaweza kusababisha kuvimba kwa sehemu nyingine, daktari alisema. Akasita tena kisha akaendelea. Baada ya kugundua uvimbe huu, tulifanya uchunguzi zaidi ili kubaini aina ya uvimbe wenyewe. Yalielekea kwamba uvimbe wa Chale una seli ya kansa au saratani. Daktari Maarifa aliyatamka maneno matatu ya mwisho kwa sauti imara lakini iliyoashiria machozi. Utulivu ulikuwa kwenye chumba hicho ulivunjwa na sauti ya Bi Pili. Ui, ui, maskini mwanangu, maskini mwanangu, maskini mwanangu, kansa, kansa, saratani, jamani Jibrili, mama mtu alisema huku akilia kwa uchungu. Mzee Jibrili na Sudi walimtuliza Bi Pili. Daktari Maarifa aliwatazama tu. Utulivu usiokuwa wa kawaida ulijiandika.
Maafa. Aliwaambia kwamba ikiwa wangetoa idhini kama wazee wa Chale, upasuaji ungeweza kufanywa wakati wowote. Aliwahimiza wafanye uamuzi haraka iwezekanavyo, huku akiwakumbusha kwamba kukawia kungeweza kusababisha kukatwa kwa mguu wa mwanao. Hilo la kukatwa mguu lilimtia Bi Pili huzuni zaidi. Japo alikuwa ameapa kupinga uamuzi wowote wa kumpeleka mwanawe thieta. Aliona kwamba kutolewa kwa uvimbe kulikuwa jambo dogo kulinganisha na kukatwa kwa mguu. Heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Alijisemea kwamba ikiwa mumewe angeridhia, yeye angemuunga mkono ili mwanao apate kusalimika. Baada ya mashauriano ya muda, wote waliafikiana kwamba Chale angefanyiwa upasuaji mwishoni mwa juma. Hapo ndipo nafasi ingepatikana kwenye chumba cha upasuaji. Aidha, huo ndio wakati ambapo Daktari Maarifa na wasaidizi wake wangekuwa na nafasi. Afisi ya Daktari Maarifa ilikuwa hatua chache kutoka chumbani ambapo Chale alikuwa amelazwa. Kutoka pale hadi chumbani humo, Mzee Jibrili na mkewe hawakuzungumza lolote. Kila mmoja alikuwa amedidimia kwenye lindi la mawazo. Kila mmoja alimlilia mwanawe. Bi Pili alilia kwa sauti ya chini. Mzee Jibrili alilia kindani ndani. Mara zote Mzee Jibrili husema kwamba machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana hadharani, huondokea ndani ya kifua. Hata walipofungua mlango wa chumba cha mwanao, walihisi kana kwamba walikuwa wamechukua karne nzima kufika hapo. Mkewe alichukua ncha ya leso aliyokuwa amejifunga kiunoni na kujipanguza machozi yaliyokuwa yameyaosha macho yake. Hakutaka mwanawe amwone katika hali hiyo. Chale aliyatembeza macho yake kutoka kwa baba yake hadi kwa mama yake. Aliziona nyuso zao kama zilizotangaza jambo fulani. Hata hivyo, alihisi kwamba wazazi wake walikuwa wanataka kulibainia jambo hilo. Hakutaka kuwauliza. Alijua kwamba jambo lenyewe litajileta kwenye mikono yake wakati ukiwadia. Aliwatazama tena, akatoa tabasamu na kugeuka kutazama upande wa ukutani. Alijifunika kichwa na kulala usingizi wa pono kana kwamba hakuwa na maumivu yoyote.